Leo tuangalie mwongozo wa huduma ya pasipoti na hati ya kusafiria. Mwongozo huu ni nyenzo muhimu ya kumsaidia mwombaji wa pasipoti au hati ya kusafiria kufahamu vigezo na hatua mbalimbali unazotakiwa kufuata ili kupata huduma husika. Aidha, mwombaji ambaye anahitaji maelezo ya ziada au ufafanuzi zaidi kuhusu huduma ya pasipoti na masuala mengine ya kihamiaji anaweza kufika katika ofisi yoyote ya uhamiaji iliyo karibu nawe. Tuangalie aina za pasipoti. Idara ya uhamiaji inatoa aina mbalimbali za pasipoti kwa raia wa Tanzania ambazo ni pasipoti ya kawaida au ordinary passport, pasipoti ya kiutumishi au service passport na pasipoti ya kidiplomasia au diplomatic passport. Tuangalie pasipoti ya kawaida au ordinary passport. Pasipoti hii hutolewa kwa raia yote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa madhumuni ya kusafiri nje ya nchi. Pasipoti hii hutolewa ikiwa na uhai wa muda wa miaka 10. Aidha, ikisha muda wake wa matumizi au kujaa, mmiliki anaruhusiwa kuomba pasipoti nyingine. Rangi ya pasipoti hii ni blue au sky blue. Pasipoti hii mtu anaweza kuitumia kwenda nchi zote duniani. Aina ya pili ni pasipoti ya kiutumishi au service passport. Pasipoti hii hutolewa kwa raia yote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni kiongozi katika serikali ambaye ameainishwa kwenye sheria ya pasipoti na hati za kusafiria sura ya 42. Pasipoti hiyo hutolewa ikiwa na uhai wa muda wa miaka 5 na mwonekano wake ni rangi ya kijani. Pasipoti hii anaweza kuitumia kwenda nchi zote duniani. Aina ya tatu ya pasipoti ni pasipoti za kidiplomasia au diplomatic passport. Pasipoti hii hutolewa kwa raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni kiongozi katika serikali kwenye hadhi maalum ya kupewa pasipoti kama ilivyoainishwa kwenye sheria za pasipoti na hati za safari sura ya 42. Pasipoti hiyo hutolewa ikiwa na uhai wa muda wa miaka 5 na mwonekano wake ni wa rangi nyekundu. Pasipoti hii mtu anaweza kuitumia kwenda nchi zote duniani. Angalizo, mwombaji aliyepewa pasipoti ya kiutumishi au kidiplomasia endapo atastaafu au kujiuzuru tu kuondolewa kwenye nafasi iliyompa sifa ya kupatiwa pasipoti hiyo, atapaswa kuirudisha kwenye mamlaka husika, ikimaanisha uhamiaji, na endapo atahitaji kusafiri nje ya nchi atatumia pasipoti ya kawaida, ordinary passport. Tuangalie aina za hati za safari. Idara ya Uhamiaji Tanzania inatoa aina tatu za hati za safari ambazo ni shahada ya dharura ya kusafiria, hati ya utambulisho au certificate of identity, na hati ya kusafiria ya mkutano wa Geneva, Geneva Convention Travel Document. Hati ya kusafiria ya dharura, Emergency Travel Document. Hati hii hutolewa kwa raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ana safari ya dharura lakini hajakamilisha taratibu za kupata pasipoti ya kawaida. Aidha, hati hutolewa pia kwa raia wa Tanzania anataka kusafiri nje ya nchi na hawezi kupata pasipoti kwa muda mwafaka. Vile vile, hati hii hutolewa kwa raia aliyekwama nje ya nchi au anayerudishwa nchini kutoka nchi za nje. Hati hii hutumika mara moja tu, yaani kwenda katika nchi husika na kurudi nchini. Mara baada ya kurejea nchini, mmiliki ataikabidhi shahada hii kwa afisa uhamiaji katika kituo husika cha kuingilia nchini. Shahada ya dharura hutolewa katika ofisi za uhamiaji za mikoa na ofisi zote za uhamiaji wilaya. Hati ya utambulisho, hiyo ni aina ya pili, Certificate of Identity. Hati hii hutolewa kwa mtu ambaye sio raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye hawezi kupata pasipoti kutoka katika nchi ambayo ni raia au hana uraia wa nchi yoyote kwa madhumuni ya kusafiri nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hati hii hutolewa katika ofisi ya uhamiaji makao makuu au afisi kuu Zanzibar. Hati ya kusafiria ya mkutano wa Geneva, Geneva Convention Travel Document. Hati hii hutolewa kwa mkimbizi aliyepewa hifadhi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anahitaji usafiri nje ya nchi baada ya kukidhi vigezo kwa mujibu wa sheria ya wakimbizi mwaka 1998. Hati hii hutolewa katika ofisi ya uhamiaji makao makuu na afisi kuu Zanzibar baada ya kupata uthibitisho kutoka idara ya wakimbizi. Tuangalie jinsi ya kuomba pasipoti. Mtu anayetaka kuomba pasipoti ya Tanzania anatakiwa kutembelea tovuti ya idara ya uhamiaji, namaanisha www.immigration.go.tz, kisha anakwenda kwenye e-service na bofya online passport application, au anaweza kuipata fomu hiyo moja kwa moja kwa kubofya linki ifuatayo https://eservices.immigration.go.tz/online/passport. Baada ya kuingia kwenye ukurasa wa maombi ya passport, mwombaji ambaye ndiyo anaanza kujaza fomu yake anachagua ombi jipya. Ikiwa mwombaji alishaanza kujaza fomu akaishia katika hatua fulani, anapotaka kuendelea atachagua endeleza ombi, na ikiwa alishajaza na kukamilisha fomu yake na sasa anatakiwa kuangalia maendeleo ya ombi lake, atachagua angalia ombi. Kwa mwombaji anayeanza kujaza fomu yake baada ya kuchagua ombi jipya, katika ukurasa utakaofunguka atahitajika kufanya uchaguzi wa aina ya ombi. Ikiwa mwombaji hakuwahi kuwa na passport, atachagua ombi jipya. Ikiwa mwombaji aliwahi kuwa na passport na sasa imejaa, au alikuwa na passport ya zamani na sasa anahitaji passport ya kielektroniki, atachagua passport imejaa au imeisha muda wake au kupata pasipoti nyingine. Ikiwa mwombaji alipoteza pasipoti yake awali, atachagua pasipoti iliyopotea, na ikiwa pasipoti yake imeharibika au kuungua moto, atachagua pasipoti iliyoharibika au kuungua moto. Baada ya kuchagua aina ya ombi, mwombaji atajaza taarifa zake kwa usahihi na ukamilifu, kisha ataambatanisha na picha na viambata vinavyohitajika. Baada ya kukamilika kwa hatua zote, mwombaji atapatiwa fursa ya kuhakiki taarifa alizojaza, na baada ya uhakiki atatakiwa kuthibitisha taarifa hizo kwa kuweka alama ya vema au tick kwenye chumba cha fomu kwenye mahali pa tamko declaration. Baada ya kuthibitisha taarifa za mwombaji, atapatiwa namba ya kumbukumbu ya malipo au control number, unaona, au control number ya shilingi 20,000 kwa mwombaji aliyeomba akiwa nje ya nchi, na atapatiwa ada yote kwa mkupuo ambayo ni $90. Baada ya kulipa, mwombaji atachapisha fomu yake na kuiwasilisha pamoja na vielelezo vingine katika ofisi ya uhamiaji ya mikoa iliyo karibu naye au ofisi ya uhamiaji Kurasini au ofisi kuu Zanzibar. Baada ya afisa kujiridhisha na vielelezo na maelezo ya mwombaji, atampatia namba ya kumbukumbu ya malipo control number ya shilingi 130,000. Baada ya mwombaji kulipia, ombi lake litapokelewa na atatakiwa kwenda kupiga picha na kuchukuliwa alama za vidole au fingerprints. Baada ya kukamilisha hatua hiyo, mwombaji atajulishwa siku ambayo anatakiwa kufika ofisini kuchukua pasipoti yake. Mwombaji atatakiwa kuwa makini wakati wa kuchagua aina ya ombi kwa kuwa viwango vya ada vitatofautiana kulingana na uchaguzi husika. Mwombaji yeyote atakayefanya uchaguzi kimakosa hatakuwa na nafasi ya kuja kudai ada ya mwanzo ili kulipia uchaguzi tofauti. Badala yake atalazimika kujaza fomu nyingine kwa usahihi. Jinsi ya kufanya malipo. Malipo yote ya huduma hii yafanyike kupitia namba ya kumbukumbu control number iliyotolewa. Malipo yanaweza kufanyika kwa njia ya simu ya mkononi au kwa njia ya benki. Malipo yazingatie aina na kiasi cha fedha kilichoonyeshwa kwenye namba ya kumbukumbu ya malipo. Malipo ya huduma iliyoombwa nje ya nchi yafanyike kwa kutumia kadi au Mastercard au debit card kwa njia ya benki Swift transfer au kwa njia ya benki Swift transfer. Zingatia, mwombaji hapaswi kumkabidhi afisa fedha za malipo ya ada ili amlipie. Mambo muhimu ya kuzingatia wakati wa kujaza fomu. Kabla ya kuanza kujaza fomu, hakikisha unavyo vielezo vyote vinavyohitajika. Taarifa za mwombaji zijazwe kwa herufi kubwa. Hakikisha taarifa za mwombaji wa passport zinajazwa kwa usahihi na kwa ukamilifu. Hakikisha majina yanayojazwa yanafanana na yale yaliyomo kwenye cheti cha kuzaliwa au kiapo cha kuzaliwa mwombaji. Ikiwa majina yatatofautiana, kiapo cha kawaida au kiapo cha kubadili majina deed poll kitahitajika kutegemeana na utofauti wa majina uliopo. Endapo mwombaji atagundua tatizo lolote kwenye taarifa alizojaza baada ya kuwa amekamilisha na kuchapa au kuprint fomu yake, atapaswa kurekebisha taarifa husika kwa kutumia kalamu ya wino na kisha kusaini mbele ya taarifa mpya iliyoingizwa. Mwombaji ambaye pasipoti yake itabainika kuwa na makosa baada ya kuchapwa atawajibika kujaza fomu nyingine na kulipa ada kamili ya pasipoti, yaani shilingi 150,000 ili aweze kupatiwa pasipoti nyingine. Malipo ya ada ya pasipoti yafanywe kwa kutumia namba husika ya kumbukumbu ya malipo au control number iliyotolewa baada ya kukamilisha kujaza fomu. Baada ya fomu kukamilika na kuchapwa na maisha printed, Mwombaji atapaswa kukamilisha taarifa katika kifungu cha 7 na 9. Kifungu cha 7 kitajazwa na wadhamini wa mwombaji na kutoa saini, na kifungu cha 9 kitajazwa na hakimu, jaji, wakili au kabidhi wasii mojawapo, na kisha atagonga muhuri. Mwombaji ambaye atalazimika kutumia kiapo cha kuzaliwa baada ya cheti cha kuzaliwa ahakikishe kiapo husika kinaambatanishwa na stempu ya ushuru kama inavyoelekezwa na sheria ya viapo. Mwombaji ambaye ana umri chini ya miaka 18 wakati wa kuwasilisha fomu yake ofisini atapaswa kufika na mzazi au mlezi wake anayetambulika kisheria. Viambato vya mwombaji wa passport. Mwombaji wa passport anapaswa kuambatisha nyaraka za kuthibitisha uraia wake na pia nyaraka za kuthibitisha shughuli anazofanya. Aidha, ikiwa mwombaji hana shughuli yote anayofanya, atalazimika kuthibitisha safari aliyonayo. Viambato vya msingi: cheti cha kuzaliwa mwombaji au cheti cha tajnisi, cheti au kiapo cha kuzaliwa mmoja wa mzazi wa mwombaji au cheti cha tajnisi, kitambulisho cha taifa NIDA, nakala ya pasipoti ya mzazi kama anayo, barua ya maombi. Viambato vya ziada vinavyoweza kuhitajika: uthibitisho wa shughuli anazofanya mwombaji, mfano kitambulisho cha kazi na barua ya mwajiri kumtambulisha mwombaji, pasipoti, leseni ya udereva kwa wanaofanya kazi ya udereva au leseni ya biashara TIN namba kwa wafanyabiashara na kadhalika. Barua kutoka serikali ya mtaa inayothibitisha ukaazi wa mwombaji, vielelezo vya elimu kwa mwombaji anataka kusafiri kwa ajili ya masomo au vielelezo vya ugonjwa kwa mwombaji anayetaka usafiri kwa ajili ya matibabu. Kwa mwombaji wa pasipoti ya kiutumishi anahitajika kuwasilisha barua ya utambulisho kutoka ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Kwa mwombaji anayeomba pasipoti ya kidiplomasia atahitajika kuwasilisha barua ya utambulisho kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Muhimu: ikiwa kuna mashaka aina yoyote, afisa mdhibiti mkuu wa pasipoti PCO anaweza kumtaka mwombaji kuwasilisha maelezo vya ziada. Jinsi ya kuomba hati ya dharura ya kusafiria. Ili kuomba hati ya dharura ya kusafiria, mwombaji anatakiwa kufungua linki ifuatayo: http://etd.immigration.go.tz/etd space customer. Baada ya kufungua na kuingia katika ukurasa wa maombi ya shahada ya dharura, jaza taarifa za mwombaji kwa usahihi na ukamilifu. Ambatanisha picha na viambato vinavyohitajika vya mwombaji. Baada ya kukamilisha hatua zote, chapisha fomu yako na uwasilishe katika ofisi ya uhamiaji iliyo karibu nawe, isipokuwa ofisi ya uhamiaji Kurasini na afisi kuu Zanzibar. Ikiwa mwombaji yupo nje ya nchi, atawasilisha fomu yake katika ofisi ya ubalozi. Mara baada ya afisa kujiridhisha na vielelezo na maelezo ya mwombaji, atapatiwa namba ya kumbukumbu ya malipo, control number, na atalipia shilingi 20,000. Ikiwa yupo nje ya nchi atalipa $20. Baada ya mwombaji kulipia, ombi lake litapokelewa na kufanyia kazi na mwombaji atapatiwa hati yake ndani ya masaa 24. Viambato vya ombi la shahada ya dharura ni cheti cha kuzaliwa mwombaji, cheti au kiapo cha kuzaliwa mmoja wa wazazi wa mwombaji au cheti cha tajnisi, kitambulisho cha taifa NIDA, barua ya utambulisho kutoka serikali ya mitaa au kijiji. Pasipoti ikipotea au kuibiwa. Mwombaji akipoteza au kuibiwa pasipoti aliyopewa na akitaka kuomba pasipoti nyingine atalazimika kuzingatia mambo yafuatayo. Kwanza, atakiwa kutoa taarifa polisi kuhusiana na upotevu au kuibiwa kwa pasipoti yake. Pili, atatangaza kwenye magazeti mawili, moja la Kiingereza na lingine la Kiswahili, na kuhusiana na kuibiwa au kupoteza pasipoti. Atatengeneza tamko la kisheria kuhusiana na upotevu wa pasipoti yake. Atajaza fomu ya maombi ya pasipoti nyingine kwa kufuata taratibu zote. Hizo ndio taratibu za kufuata ikiwa mwombaji amepoteza kuibia pasipoti aliyepewa. Pasipoti ikiharibika ufanye nini? Mambo yafuatayo yatazingatiwa endapo mtu pasipoti yake itaharibika. Kwanza, atajaza fomu ya maombi ya mtandaoni. Mbili, atawasilisha barua ya maombi ya pasipoti nyingine inayoeleza mazingira yaliyosababisha kuharibika kwa pasipoti yake ya awali. Atawasilisha pasipoti iliyoharibika wakati wa kuomba pasipoti nyingine.
Kutoa taarifa ya pasipoti iliyopotea au kuibiwa. Endapo mmiliki wa pasipoti atapoteza pasipoti yake au kuibiwa, anatakiwa kutoa taarifa kwa maandishi katika ofisi ya uhamiaji iliyo karibu naye. Kwa waliopoteza pasipoti wakiwa nje ya nchi, watatoa taarifa katika ofisi ya ubalozi. Aidha, mwombaji anaweza kutoa taarifa ya upotevu kwa kupiga namba za simu zifuatazo: alama ya kujumlisha 255 262 32 3542 au alama ya kujumlisha 255 2623 23532. Pia taarifa hiyo inaweza kuwasilishwa katika barua pepe ifuatayo lostpassport@immigration.go.tz. Taarifa muhimu zinazotakiwa kuripotiwa ni kama ifuatavyo: jina kamili la mmiliki wa pasipoti, namba ya pasipoti ikiwa anaikumbuka, tarehe na mahali iliyopotea, sababu au mazingira yaliyosababisha upotevu. Aidha, mhusika ataripoti katika kituo cha polisi ili kupatiwa police loss report. Mwombaji anayewasilisha ombi la pasipoti iliyopotea anaweza kupatiwa pasipoti nyingine baada ya kuhojiwa na afisa mdhibiti wa pasipoti na kujiridhisha na mazingira ya upoteaji. Ada mbalimbali za pasipoti na hati za safari. Ada za pasipoti na hati za safari ni kama zinazoorodheshwa kwenye jedwali ambalo limeainisha ada hizo mbalimbali za pasipoti na hati za kusafiria. Aina ya pasipoti ya kawaida ambayo imeombwa nchini ni shilingi 150,000, lakini ikiombwa nje ya nchi ni 90,000. Pasipoti ya kiutumishi ikiombwa ndani ya nchi ni 150,000, nje ya nchi ni dola 90. Pasipoti ya kidiplomasia ikiombwa ndani ya nchi ni 150,000, nje ya nchi 90,000. Hati ya dharura ya safari ikiombwa ndani ya nchi ni 20,000, nje ya nchi ni dola 20. Certificate of Identity ndani ya nchi 10,000 na nje ya nchi hapo huwezi kuomba. Pasipoti iliyopotea kwa mara ya kwanza, pasipoti ya kawaida ada yake ni shilingi 500,000, ubalozini ni dola 250. Pasipoti ya kiutumishi ada yake ni 500,000, pasipoti ya diplomasia 500,000 kwa ada za Tanzania na ubalozini dola 250. Pasipoti iliyopotea kwa mara ya pili, pasipoti ya kawaida ni 750,000 na ada ya ubalozini dola 350. Pasipoti ya kiutumishi ndani ya nchi ni 750,000, ubalozini dola 350. Pasipoti ya kidiplomasia ndani ya nchi ni 750,000, nje ya nchi dola 350. Pasipoti iliyoharibika. Pasipoti ya kawaida ni 300,000, ndani ya balozini ni dola 150. Pasipoti ya kiutumishi ni 300,000, nje ya nchi ni dola 150. Pasipoti ya kidiplomasia ni 300,000, nje ya nchi ni dola 150. Aidha, unaweza kuzipata ada hizo moja kwa moja kutoka kwenye tovuti ifuatayo: https://immigration.go.tz/index.php/application-fee-4.electronic passports -end-travel.document. Tahadhari: pasipoti hii ni mali ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na inaweza kuchukuliwa na serikali wakati wote. Ni hati ya thamani kubwa na hakuna ruhusa ya kuibadilisha kwa namna yote au kuacha ichukuliwe na mtu yote asiyestahili kuwa na pasipoti hiyo. Kama ikipotea, kuharibiwa, ni lazima taarifa kamili ipelekwe moja kwa moja ofisi ya uhamiaji au kituo cha polisi, ubalozi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ulio karibu au ubalozi wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo hayo ndiyo mambo muhimu ya kuzingatia ili mtu apewe passport, lakini na mambo mengine kama nilivyokuelezea jinsi ya kuomba passport, passport ikiharibika, ikipotea ufanyeje. Nadhani hadi hapo utakuwa umeridhika na kufaidika na somo hili. Hadi wakati mwingine, mimi ni msuri yako MCFR. Usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kucomment, lakini vile vile kuwasiliana nasi kwa email ustawiwetu@gmail.com. Hadi wakati mwingine, pamoja.